Ya leo tumeona tuwaambie tukiwa tumesimama. Mmesikia kenye Babu Owino amesema Busia leo? Ameuliza watu, tulifukuza aje wakoloni kutoka Kenya? Watu wakasema maandamano. Tulipata aje katiba yetu mpya? Maandamano. Tulipata multipartyism aje? Maandamano. Ruto alijipata aje ndio asalimie baba mikononi? Maandamano. Akina Mbadi na Opiyo Wandayi na akina nani wengine, akina Joho, walipata aje hizi viti zao? Maandamano. Hawa washenzi wanakula sasa juu ya nini? Maandamano. Alafu wanatutishia, wanatuambia hatuwezi enda maandamano. Maisha, gharama ya maisha iko juu. Vijana wanaendelea kukidnapiwa na kuuliwa. Watoto hawajaenda shule. Mnatuambia aje hatutatokea maandamano? Nyinyi nani? Mnatushow kama nani? Akamalizia akasema sijui serikali ilipromise watu wa bodaboda watakuwa na matatu. Nani ako na matatu sahi? Juu alisema mama mboga watakuwa kwa supermarket. Ziko wapi supermarket?
Nakwambia ni Bulanda, weza kujua. Nakwambia pale Busia, Edwin Sifuna akiwa na Babu Owino wamewasha moto bana. Hebu mniambie venye juzi Oburu Odinga walikuwa Busia, wakaongeongea upumbavu, wakasema wasipatikane huko, wameenda leo. Edwin Sifuna anauliza, walisema hatutaingia Busia, hapa ni wapi eh? Akauliza kama ni Busia Uganda ama ni Busia Kenya. Nakwambia ni Bulanda, weza kujua. Edwin Sifuna amewasha moto pale Busia. Nataka uone tu hii video vizuri na uniambie juzi ile ya Oburu Odinga na hii gani kali. Hebu angalieni Bulanda.
Busia oye! Busia oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama Busia nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Walisema hatuingii Busia. Hapa ni wapi? Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Busia ya Uganda ama Busia ya Kenya? Hapa ni wapi? Sisi ni kina nani?
Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Nani ameona huko Busia venye mambo imechacha? Mimi nakwambia Orengo, Babu, Sifuna, kina Barongo. Wamechachisha Busia, mimi nakwambia ni Bulanda si ati nini. Wale mamanumanu kumbe pia wako na watu kwa ground. Ai, mimi nakwambia sasa ni Bulanda, ODM sasa ni kama nataka nianze kugawanyika, mimi nakwambia. Bulanda.
Dalili ya mvua ni nini? Mawingu. Hayawi hayawi ua. Mwenye macho haambiwi nini? Tazama. Mumeona Edwin Sifuna na Babu Owino huko Busia? Mumewaona? Mumewaona? Mumewaona?
Hey, watu wa Busia, thank you for the love yenye mlionyesha Sifuna and Babu. For real, I've been telling Kenyan youth, you cannot go to an old person unamuita ati Gen Z na uko idhaa kumuibia. Unasikia? Ah, hiyo haiwezekani. Angalieni Busia venye ilijaa watu wangu. Busia, wallahi Busia, oh my God. Sifuna and Babu and Winnie Odinga, top shotter. Mr. President, it is now time you do away with people wenye wako karibu na wewe na wakusaidii kufanya kazi and give time or talk to these two gentlemen so that we can come up with new thing. Mr. President, it's not too late. It's not too late, Mr. President. Look at this mass. These people have power on the ground.
William Ruto, I told you these three gentlemen and their brigade, Sifuna, Babu, Kibagendi, Orengo and the likes. Najua your team organized through Paul Otuoma na viongozi wa Western Kenya wale wanajifanya wanafuata Oburu Odinga. Venye mnajua hizo vipindi zenyu mnatengeneza pale, eti tisha hao vijana wasikuje Busia. Umeona Busia chenye imefanyika Busia? I told you and I warned you. The right ODM is with Sifuna, Babu Owino, James Orengo na kadhalika.
Hii ingine ni ya vipindi. Wewe hata ukitumia ile akili yako, William, unakujua. Do you think Oburu Odinga can convince people ashinde Sifuna, ashinde Babu Owino na timu yake? Unajua hata kama unataka kupanga uchuzi yako ya 2027, you have not convinced me, you have not convinced any Kenyan that you will be a second term president. Because the writing is on the wall. Look at it. Young people, I told you, have already taken ODM. ODM is with the people. ODM is not Oburu Odinga. Is not Gladys Wanga. Is not Junet Mohamed. Nakwambia hii ni kionjo, ni kwanza. Look, angalia umati hao vijana wamecontrol Busia. Angalia speeches zenye zimepeanwa kutoka Busia. Unajua nikiongea hayo sijaleta story ya Laikipia. Laikipia where Matiang'i and Gachagua walikuwa leo. Mazee, sijaiona president mwenye anakanyagiwa. Na acha nikwambie, there are a lot of formations zinakuja hapa mbele against you. I don't know how you are going to navigate from this. I know you will not, because time is bad. Everybody is against you. And you know very well in your conscience, William, that whoever is supporting you is either worshiping your money or is interested in your money, or there is intimidations, threats from your government. And let me tell you, the generation we have here in Kenya, si generation inaogopa, si generation inaamini kwa blackmail, intimidations and threats. Let me tell you that truth. The moment you touch Sifuna, you do the same to Babu Owino. The support from the country, from countrymen and women, itakuwa double, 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 double. Na hiyo ndio kona hao wajamaa wamekuweka. Hii itabidi ukubali yaishe. Hii kiti imeenda. Nakwambia wenzako wote wamekimya, wenzako wote wametulia, wale wenye walikuwa wanakutafutia kura wote wameenda mafichoni. Angalia akina Kimani Ichung'wah, akina huyu Cherargei, angalia huyu this guy from Kapseret, Oscar Sudi, wote wameenda mafichoni. The ladies you have wenye wanakuchapia campaign wameogopa ground, wanaenda kukutafutia kura wapi? Unasikia formation imekuja hapa hii ya kutetea wananchi, kulinda wananchi, linda wananchi. Hii timu ya kina Sifuna, akina ya Matiang'i ni one term. Sasa hii imeenda. Hata ubadilishe UDA ivae nguo za ODM, mtembee pamoja usiku mchana, you have already lost ground. Wait for the next episode. Naileta.
Nawambianga hapa kila siku kila siku, eh? Ati ODM iko mahali Oburu Odinga ako. ODM ina support Ruto. Mafans wa ODM wana support Ruto. Alafu mnasema hapa nadanganya ati ODM really iko na Sifuna na Orengo na Babu. Babu Owino na Orengo na Sifuna wakiwa pale Ugunja jana walimaliza meeting yao prematurely kwa sababu ya Ruto, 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 Ruto. Kila mtu alikuwa tu Ruto, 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 tuta, Ruto, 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 tuta, Ruto, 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 tuta. Hapo Ugunja Siaya au ni mafans wa Baba Raila Amolo Odinga. Hapo Ugunja Siaya au ni watu wa ODM. Hapo Ugunja Siaya hakuna chama ingine tena, ni ODM tu. Na wamekwambia Ruto, Ruto, Ruto na two term. Wamekwambia hadi ikabidi umezima microphone ukakimbia nao Busia. Waliwaambia vizuri, Orengo mliambiwa, Sifuna mliambiwa, Babu Owino mliambiwa. Kuongelesha watu ilikuwa ngumu kwa sababu ni Ruto, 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 Ruto. Two term. Sisi tushaamua government tunataka kuform na Ruto. Mambo ya opposition, kama nataka kurudisha watu opposition, nimeona nyinyi mnasema ati mmetoshea. Sasa pale hivyo nikiangalia ni Babu Owino hii yenye watu wa Ugunja. Umejua Babu Owino sasa nimeona already side ya Jaluo ishakataa hiyo faction yenyu, lakini nyinyi mnataka kusimamisha candidate, eh? Mtatoa kura wapi? Mtatoa kura wapi, eh? Mumeenda pale Busia mukanini, ukadanganywa hapa na pale, lakini ground ya Nyanza inasema aje?
Lakini sitaongea mapema sana, sitaongea mapema sana. Nyinyi mpige raundi raundi zote, mkuje kila mahali tusome ground. Pia sisi hii side yetu ya Oburu tupige raundi hii side ingine tuone, tusome ground. Lakini mulichantiwa, muliekoliwa Echoling naye muliekoliwa. Watu waache kufurahia online hapa, mambo ya Busia, mambo ya ugonjwa ilikataa ikakataa ikakataa, ha? Sasa hii naona tu wananiita sura mbaya, yaani wanaume wenye sura mbaya kuliko zangu, badala ya comment on siasa wananiita sura mbaya, eh? My friend, siasa ishakataa sasa, tumeingilia kwa sura. Watu wanapambana na watu hapa chini hapa kwa comment section, wanaume siku hizi wanaangalia sura yangu sure, my friend, eh? Echoling, Ruto, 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 ODM iko na Oburu bana, tusikizane na tumalize hiyo story bana.
Mimi ndio Sifuna nikiwa hapa kwangu Karen. Huyu mtu ananipendezanga yani, mimi nisipoona tu Sifuna. Hebu msikize tena hapa leo venye alikuwa ananguruma.
What did Baba say to you?
You know, nobody is going to believe me.
I believe you. I believe you.
A party that has presented a presidential candidate in all elections since it was formed. I've heard people saying, oh, Baba never nurtured anyone to be president. And it is the biggest insult I've had against Raila Odinga because he was not nurturing us in poultry farming. The Raila Odinga School of Leadership is about leadership. It is in the name. If you feel that you are not ready for this particular contest, you are not prepared well by Baba, or you are one of those who Winnie was talking about, you slept in the class, please give way. To a job. We have a responsibility to provide an alternative to William Ruto.
Okay, could that alternative be you?
If everybody else veers, I'll put in an application.
I believe
there is nothing wrong with that. And let the members of ODM decide whether Sifuna can run for president.
Yani akiwa tu hapo unasikia tu yani uko kwa tumpe tu president, eh?
Jana nilibambika mbaya sana nikiona Edwin Sifuna, James Orengo and other ODM rebels pale Busia wakidefy party leader. Sasa hii watu wanawaita ODMB. Sasa hii kuna ODMA wenye bado wanapambana na broad-based government, then kuna hii ODMB who want to charter their own path, they want to have their own presidential candidate. It's boiling nicely. It's boiling nicely. But I'm telling you, power is taken, bwana. Nobody is going to sit there and just wait for old people who want the status quo to kapo tu wapatie direction. Vijana waamke, vijana wachangamke bana. Ai, me I love what Sifuna, Babu, Orengo are doing bwana. Kwani iko nini? Let this split, whatever is happening ODM, let it happen. Let it happen. Eventually, we will have a very clear path. Mahali kila mtu anasimama. Of course, they're going to remove Nani Sifuna as the SG, and they're going to kick out akina Orengo and other people from the party. But at the end of the day, remember, they are party of democracy, so they must listen to their voices.
Hello.
Hello.
Vijana ya nani?
Yanatembea.
Sasa baba.
Busia oye.
Oye.
Busia.
Busia oye. Busia oye.
Sasa hii ndiyo inaitwa Linda Mwananchi.
Hey. Hey, baba.
Sasa ndio ODM yenyewe imeongea leo.
Sasa Raila mumejua, sasa leo ndio wamejua Raila ako wapi.
Mumejua sasa Chama cha ODM kiko na wakina nani?
Spirit ya Raila iko wapi? Ni gani? Hey, mimi ndio Sifuna.
Sifuna.
Unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Bado mimi ndio katibu wa chama cha ODM.
Hapa tuko wapi?
Busia.
Busia ya Uganda ama ya Kenya?
Ya Kenya.
Walisema hatuingii Busia. Hapa ni wapi? Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Busia ya Uganda ama Busia ya Kenya? Hapa ni wapi?
Yaani Sifuna, Orengo, wakina Caleb Amisi, Osotsi.
Nakwambia Busia bwana. Orengo, Babu Owino, Osotsi. Hey, wamejaza Busia. Busia imelodi.
Yaani hiyo ndio tunaita sasa spirit ya Raila Amolo Odinga.
Hiyo ndio tulikuwa tunajua.
Aulipi watu, watu wenyewe wanakuja.
Ulipi? Si Kasongo anakusupport. Ni wewe mwenyewe. Hey, imekuwa bwana.
Nakuambia Busia imejaza. Hiyo naye tena tuwadanganyi watu wetu.
Kama sio babu ni babu, na bila babu ni tabu.
Tabu.
Na amesema waende uchaguzi ya NDC after Oburu ni
PO Box, Oburu ni PO Box.
nyumbani. Babu ana hey bana.
Babu anachukua. Hiyo ni kikosi tumetii.
Hey, Busia, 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 Busia.
Hiyo ni tick. Watu nawaambia one time is real.
Hey, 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 Busia.
Sasa imagine wakina Sifuna wakanyagie huku, George Natembeya huku, wakina Gachagua huku, Matiang'i No, Orengo.
Hey, Mbeya huku, Rigathi Gachagua mlima, Matiang'i Huku. Hey. Huku. Hey.
Ni mbaya.
Baba ni mbaya.
Guys, Ni mbaya.
ni mbaya. Ni mbaya.
Ni one term. Ni one term.
Weka mawe. Ni mbaya. Kasongo ni mbaya.